Kamanda wa polisi amesema kuwa jeshi hilo linamshikilia Baraka Alphonse, mkazi wa Ludewa, kwa kosa la kujeruhi bosi wake, ambapo inadaiwa mtuhumiwa baada ya kumdai bosi wake fedha kiasi cha shilingi 65,000 na kuona halipwi, alimkata tajiri wake kiganja cha mkono kwa kutumia kitu chenye ncha kali.
Alichokifanya ni kitendo cha ajabu. Alikuwa akimdai tajiri wake shilingi 65,000. Kilichotokea, aliamua kutumia kitu chenye ncha kali na kumkata kiganja cha mkono wa kushoto, na kiganja hicho kiliweza kuanguka katika ardhi na kiliokotwa na kilipelekwa hospitali pamoja na yule aliyejeruhiwa. Bila mafanikio, kiganja hicho hakikuweza kuunganishwa, na kijana huyu Baraka Alphonse sasa hivi yuko mikononi mwa jeshi la polisi.
Aidha, kamanda wa polisi ameeleza tukio jingine ambapo amesema kuwa wanamshikilia Grace Kiumbu mwenye umri wa miaka 30 baada ya kumjeruhi baba yake mdogo kwa kumkata sehemu zake za siri kuziweka kando ya mwili wake, lakini inaelezwa kuwa mtuhumiwa huyo ana matatizo ya akili. Aidha, katika hatua nyingine, jeshi hilo linamshikilia kijana mwingine aliyefahamika kwa jina la Otmar Wanderage, mkazi wa kijiji cha Mawengi kilichopo kata ya Kifanya, halmashauri ya mji wa Njombe, kwa kosa la kumbaka kikongwe anayedaiwa kuwa na umri wa zaidi ya miaka 80.
Alifanya tukio hilo kwa kumkata sehemu za siri baba yake mdogo na kutoa ile sehemu ya siri na kutolewa kabisa kwenye mwili. Tulipouliza nini kimetokea na nini kimejiri, wanasema huyu Grace Alphonse ana tatizo la ugonjwa wa akili, lakini yeye anajieleza na anasema kuwa mimi ninatibiwa muda wote hapa, lakini safari hii nimekuja na nimetoa 100,000 bila mafanikio. Naona watu wanaselebuka na kulewa tu pombe. Baba mtu alilewa pombe na alilala katika mkeka. Huo ndio ulikuwa urahisi wa huyu Grace kufanya tukio hilo la kumbaka ajuza. Huyu ni mwanamama ana zaidi ya umri wa miaka 80. Jambo lililotokea, kijana huyu alimvamia na kuweza kutimiza hizo hisia zake za ajabu kwa huyu mama, lakini amekamatwa na hana la kusema.
Kutokana na matukio haya, nimelazimika kufunga safari mpaka wilayani Ludewa ili kwenda kuzungumza na muhanga kukatwa mkono na kijana wake ambaye alikuwa ni kijakazi wake.
Nilikuwa nakaa na kijana wangu, alikuwa ni mfanyakazi wangu. Sasa kakaangu kawa amemtoa pale shambani kwangu bila ruhusa la mimi. Sasa alikuwa amefanya kibarua kwa mtu cha kulima na ng'ombe za kwangu. Mimi nikawa nimemfuata. Ya nani yule aliyemlimia akawa amekuja amemwambia, "Halo. Ile hela aliyofanya kazi kibarua wako kule imesha toka." Na mimi nilimzuia ile kusema ile hela asinipe bila asimpe yule kijana bila kuwepo mimi. Dogo, bwana uwage na busara, mimi ni kama ni baba yako. Nimekulea kwa muda mrefu, lakini leo unanigeuka unanitukana. Kwa hiyo mimi pale kweli nilipata hasira, kama nimempiga kofi. Sasa mimi nikaona wenzangu wawili, mimi peke yangu na watoto wawili kaka wakubwa, wengine wapo form 4, wanaingia form 4 sasa hivi wakubwa. Kana hapa ngoja mimi nifanye nini? Nikimbie. Yeye dogo asempata hasira na ile nani, na ile kofi. Kumbe kwenye jembe la ng'ombe mle niliposimama alikuwa nani? Na panga.
Kutoka hapa mkoani Njombe, mimi ni Emmanuel Mkulu.